Kwetu.
Asiyejali utu siku zote si mtu, na anayemjali mtu kwa kitu hana utu. Mimi najali wako utu, na ndo maana na ujali pia wako muda kwa kuweza kutulia tuli kuweza kujua leo kwetu ya Wasafi TV kuna kitu gani ambacho kimeandaliwa na kuambia karibu sana. Zaidi ya sana uweze kufahamu mambo mengi mazuri na matamu kwa ajili yako wewe. Wewe ndo wangu muhibu, mwagama mapenzi, azizi wa maazizi, unayejua mimi kunienzi. Lakini shukrani zangu za dhati na za kipekee kabisa nazipeleka pale Zuhura Fashion. Duka lipo Kariakoo, ambao amehusika kwenye swala zima la mavazi kuhakikisha mimi napendeza na kuwa na muonekano wa kipekee kabisa kwa siku ya leo. Unaweza ukatafuta kupitia ukurasa wao wa Instagram Zuhura Fashion uweze kujichagulia nguo mbalimbali, lakini pia Kongo Tower, mtaa wa Tandamti na Kongo ndipo ambapo wanapatikana. Fika pale uweze kujipatia nguo mbalimbali za stara, mtoto wa kike yake stara. Mimi naitwa Fatma Binti Abdullah, na kama ilivyo ada na kawaida tuna mbeleko, tuna ngendembo, bila kusahau kungwi, na kuambia karibu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, ule wasaa wa mbeleko ni huu hapa kama ilivyo ada na kawaida. Lakini kwa siku ya leo tuko na mama. Kwa nini tuko na mama huyu? Ana sababu gani ambazo zimetufanya sisi tuweze kumbeba kwenye mbeleko yetu ya leo? Heshima yako mama. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, unaitwa mama nani na kwa nini tuko na wewe leo kwenye mbeleko yetu?
Mimi naitwa Mama Saidi, ni mkazi wa Kigamboni.
Mama Saidi, sauti kidogo.
Mimi naitwa Mama Saidi, ni mkazi wa Kigamboni.
Mama Saidi ni, unaposema Mama Saidi, tunataka kufahamu Saidi ni nani, na je, Saidi ana ndugu zake, I mean kaka, dada, au Mama Saidi ni mtu wa aina gani?
Saidi ni mtoto wangu, yuko mwenyewe peke yake, hana dada, hana kaka. Niko yeye ni mwenyewe kama mwenyewe.
Mama Saidi, kuna sababu ambayo imetufanya sisi leo tuweze kuja Kigamboni kuzungumza na wewe, na ishu nzima ni kuhusiana na Saidi. Awali ulinihadithia mimi kama mimi kwamba Saidi alijaribu kusafiri kwenda kutafuta maisha, lakini mwisho siku akapata matatizo.
Saidi alisafiri kwenda kutafuta maisha. Alienda Afrika Kusini 2017 nahisi hivi.
Ilikuwa mwaka gani?
Kwa hiyo alienda kwa njia tu za halali, tulimtafutia pasipoti akapata na nauli ya kusafiria. Lakini aliposafiri alikuwa yeye na rafiki yake. Aliniambia mama, mimi kuna rafiki yangu anaenda huko kutafuta maisha. Yeye ni yuko kule siku nyingi, lakini alikuja huku baba yake alikuwa amefariki. Kwa hiyo kuzika hakuwahi, alikuja kwenye 40. Alipokuja katika 40, katika pita pita wakakutana njiani. Kukutana njiani wakaonana, bwana uko huku na yini karibuni kisha 40 ya baba yangu nitasafiri. Akamwambia na mimi nataka nisafiri kuja kutafuta maisha. Akasema sawa, fanya process, tafuta nini pasipoti kwanza. Kwa hiyo Saidi aliporudi nyumbani akanielezea jambo hilo. Kwa mama, nimemuona rafiki yangu anaitwa Isaya. Kwa hiyo yeye yuko huku sasa hivi, lakini kisha 40 ya baba yake ataenda kule Afrika Kusini. Kwa hiyo na mimi nataka niende kule nikatafute nini maisha. Mimi lakini nilimbana kwa ndani, vipi we utaweza we hivi, mimi nasikia sijaenda, lakini nasikia matukio ya kule hivi 1 2 3. Akasema mama, mimi sitoweza kufanya ujinga huo. Mimi naenda kwa njia moja kutafuta maisha na kuona we mama yangu ulivyo, baba alishafariki na wewe huna mtoto mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo mimi naenda kwa jambo moja tu la kutafuta maisha. Kwa hiyo mama, nishughulikie, usiwe na wasiwasi. Basi mimi nikamwambia baadhi ya ndugu zangu, baadhi nikamwambia jamani, mtoto ameniambia hivi hivi hivi. Akasema kama mwenyewe amekiri hivyo basi mruhusu. Kwani watu wangapi wanakwenda, mruhusu. Kwa kweli mimi nilikuwa na akiba yangu ndani. Ikabidi kwanza tumtafutie nini pasipoti 150,000. Alitumia pasipoti kabakia 350,000. Katika kuhangaika kumuulizia yule mwenziwe akasema 350,000 ongeza basi kidogo, maana tunaenda na, alisema sijui na basi sio na ndege. Sasa kula njiani nini nini, na mimi wiki ijayo nasafiri, mimi na 350,000. Akasema ongezea japo hata 100,000. Ikafika kama siku tatu mbele, mimi 100,000 bado sijaipata.
Lakini huku na huku na mjomba wangu fulani, nikaenda nikamkuta mkewe. Nikamuelezea mkwe, mimi nimekuja, mjomba yupo? Akasema hayupo. Nikamwambia bwana, mimi nina shida, mwanangu anataka kusafiri na kutafuta maisha, lakini nimepungukiwa 100,000. Akasema basi mimi nitachukua kwa niaba ya mjomba wako, nitakupa. Kweli yule mkwe akaingia ndani akachukua 100,000 akanipa. Nikarudi nyumbani Kigamboni nikakamilisha ile idadi ya pesa aliyoitaka.
Zikawa 600,000 hizo.
150,000 tulikuwa tushatoa sasa katika pasipoti.
Ah, okay, sawa sawa.
100,000 tulikuwa tushatoa kwenye pasipoti. Basi kweli ilivyopita 40, yule rafiki yake akanipigia mimi simu kwa namba yake, akaniambia mama, mimi naondoka na Saidi kama alivyokuambia. Nikamwambia sawa, lakini mwanangu, na yeye nikaanza kumpa usia. Nikamwambia mwanangu, kama wewe uko huko siku nyingi, lakini muangalie ndugu yako, yeye ni mdogo, wewe ni mkubwa, lakini naomba umwangalie asifanye mambo mabaya, mambo maovu, na vile vile tuwe tunawasiliana. Akasema mama, usiwe na wasiwasi, mimi Saidi niko nayo, wala utopata tatizo lolote. Kafikia siku kweli, ila siku sasa nilikuwa nimeisahau, nikamkabidhi pale zile pesa, na yule nawasiliana naye aje asubuhi saa 11 tukutane Ubungo, alivyoniambia. Kweli bwana yule saa 11 akafungana fungana pale na hela zake wakaondoka. Kweli kule walikutana, walipokutana wakanipigia simu, mama, tushakutana na mwenzangu hapa Saidi, kwa hiyo tuko safarini mama, usiwe na wasiwasi. Nikamwambia sawa mwanangu, nikawaombea dua pale, mwende salama, mfike salama, mshughulikie kazi zenu huko, Mungu awabariki. Sawa mama, nikifika mimi Saidi hana simu, lakini mimi ninayo simu, nitakupa namba yangu ya huko. Sawa, wakaondoka. Walipoondoka sikupata simu tena. Nikakaa, watu wananiuliza, vipi Saidi ushawasiliana nayo? Bado. Vipi Saidi ushawasiliana nayo? Bado. Umefika mwezi wa pili, mwezi wa tatu ikanijia kumbukumbu. Akasema yule rafiki yake siku moja alisema wao kwao ni Mtongani. Hebu niende. Nikatoka siku moja asubuhi mpaka Mtongani kwa sababu nakufahamu. Sasa ikawa naingia nyumba hadi nyumba, jamani odi, karibu, nasalimia. Jamani eti hapa mwezi uliopita, mwezi fulani ulitokea msiba wa mzee fulani, ila mtoto wake ndio namjua. Mtoto wake anaitwa Isaya. Naenda nyumba nyingine. Kwa hiyo kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka saa 10 imenikuta kule. Watu wote wanasema sisi huyo mtu hatumjui.
Hatumjui.
Nikakaa kwanza kitako. Nipate nini? Akili. Nipata akili, nikaenda mtaa mwingine wa nyuma yake. Nikaa tena kuulizia. Basi wakawa watu wanakuja, kwani mama anaulizia nini? Nawaelezea, msiba wa mzee fulani alienda kuzikwa huku sehemu moja shamba huku, lakini msiba wote ulifanyika hapa. Wanasema wote hawajui. Basi karudi nyumbani mimi nikatoa taarifa baadhi ya ndugu kama hivi, mama nikamwambia, na babangu yuko Tandika, nikaenda nikamwambia baba, bwana yule mtu kule nimetafuta sikumpata. Akasema sawa mwanangu, basi omba Mungu tuotokea ni hilo hilo. Basi mimi nikakaa nasali, naomba Mungu, nasali, naulizia watu wa kule, lakini sasa sina simu ya kule, utapata wapi simu? Sina la kufanya. Nikakaa, mwaka ukapita, mwaka wa pili ukapita, sijui kama yuko au hayupo, wa kumuuliza sina. Huyo Isaya ndo nilikuwa naye namtegemea, hakuniambia chochote wala hakunipigia tena simu. Basi nikakaa mpaka mwaka huu mwezi wa 4 kama hivyo nakumbuka, 9
Mwaka huu 2019, kuanzia 2017 alipoondoka.
alipoondoka mpaka mwaka huu 2019, ilikuwa mwezi wa 4 au wa 3 kama hivyo, nimeandika tarehe ndani. Niko kule kibarani kwangu, nimekaa mchana na mwenzangu, naona simu inaita, naona namba, nikapokea, kupokea, lakini maelewano yakawa sio mazuri. Nasikia si mwambie, lakini mtu kama anaongea ongea Kiingereza simuelewi, mwambie hali mbaya. Kisha pale ikakata ile simu. Nikijaribu kupiga haipatikani, nikijaribu kupiga haipatikani. Nikapata wasiwasi, mbona ni hii simu namba hii ni ngeni, alafu anasema mwambie hali mbaya, ni nani?
Lakini nilikuwa sijapata ufafanuzi wa aina yoyote. Nikakaa, lakini mawazo yananizidi. Pale pale nikapata maarifa, kuna mdogo wangu wa kiume, nikampigia simu. Pigia simu nikamwambia mimi hapa niko kazini, lakini imekuja simu sasa hivi, lakini hii simu ni ya nje. Lakini walivyosema sema kama siwaelewi elewi, lakini nimesikia mwambie hali mbaya. Kwa hiyo naomba chukua hii namba, jaribu wewe kuwasiliana naye, kwa vile yeye ana simu ya touch, mimi simu yangu ya kawaida, na pale nilikuwa sina salio. Kweli hakunivunja pale pale, akajua yeye mwenyewe jinsi gani, akapiga kule akawapata, akamwambia bwana, mwanamke alopiga. Akamwambia mimi ni mjomba wake na Saidi, yeye kajitambulisha. Yule tulompigia yule ni mama yake na Saidi. Kwa hiyo kama ni mjomba wake na Saidi, tunakueleza kuwa Saidi anaumwa, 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 hali yake ni mbaya.
Kwa mara ya kwanza mara baada ya mwanao kwenda South Africa ndo unapata taarifa anaumwa.
Anaumwa, hali yake ni mbaya, na kilichojiri huku mje kumfata. Mengine tutawasiliana baadaye. Basi yule
Na hawakukwambia anaumwa na kitu gani?
hakusema kwa kweli, hawakusema. Basi yule mdogo wangu akanipigia simu, dada, nimeshaongea nao, yule ni mwanamke, amesema ameongea na Saidi, amemuona Saidi. Sasa sijui namba walipata wapi ile yangu, tena sikuulizia. Nasema Saidi hali yake ni mbaya na twende tukamfate. Je, unasemaje? Kwa kweli mie pale nikawa sina la kusema.
Na ulipokeaje hiyo taarifa kwa mara ya kwanza?
Yaani kwanza sikuamini, na pili kwanza sikuamini, na pili sikuamini kama Saidi nitamuona machoni kwangu. Nilijua ni basi.
Ulishakata tamaa.
Nilishakata tamaa kwa miaka miwili bila hata siku moja. Nilishakata nini? Tamaa. Sikuamini, siku hiyo nimeshinda kazini, kila mtu ananiuliza kwani wewe una nini? Lakini sikutaka kusema. Kwani wewe una nini? Lakini kwa kweli sikutaka pale kusema. Niambia wewe niacheni tu, nitakwambieni siku nyingine. Basi nikamwambia yule mdogo wangu sasa tufanye hivi. Nilikuwa nimeingia kama hivi, leo ndo nimeingia. Kesho yake ndo natoka, nafanya masaa 24. Nikamwambia sasa mimi kesho natoka, nitakuja nyumbani tuje kuongea. Akasema sawa. Kesho yake kweli tukalala pale kazini, asubuhi mimi nikarudi. Nikaja hapa hapa na mdogo wangu yuko hapa hapa. Kaja nikamkuta kweli, akaanza tena kuwapigia wale, akamwambia kweli Saidi anaumwa, lakini hatujui anichoumwa ni nini. Lakini anaumwa. Anaumwa sana tena sana. Watu wakasema sasa anaumwa, yupo tu kama yupo. Yaani hana sehemu kusema labda kuuguzwa, kula wala kulala.
Na wala hakukwambia kule South Africa anakaa kwa nani?
Hakusema. Yaani wao walimkuta tu kama hapa barazani. Ehe, ndio wao wakawa. Sasa zile namba sijui alizipata wapi, kama kwa watu wengine kama vipi, hapo sikuelewa. Akasema sisi yuko tu hapa, lakini hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kula, hana chochote. Kwa hiyo mfanye mje kumchukua. Kwa hiyo akasema yule mdogo wangu akamwambia, je, tunaweza tukapata japo sauti yake kidogo? Akasema subirini jioni. Kweli ilipofika jioni, mimi sikutaka kuongea naye kwa kweli.
Kwa nini? Wakati ule ni mtoto wako mama.
Sikia vibaya. Nilijisikia vibaya, ila yule ndugu yangu aliongea naye akasema kweli mjomba, mimi naumwa, naomba tu mnifuate, wala msichukue siku nyingi, mje kunifuata, naweza nikafa huku. Nikamwambia sawa, nimekusikia, ngoja nimwambie mama yako. Sawa. Sasa basi sisi tunafanya, akawajibu wa sasa sisi tunafanya nini, utaratibu wa kumrudisha. Haya, fanya utaratibu, akaja kuniambia kweli Saidi ni sauti yake, sio kama labda mambo ya kuzusha, ni sauti yake ni mwenyewe, na akanambia, akanihakikishia kweli anaumwa, ila nichoomba tumfate. Sasa tukakaa tumfate, hiyo nauli ya kuja yeye peke yake hakuna, itakuwa nauli ya kwenda kule mtu kumfata kumrudisha huku, lakini ngoja tufanye ndivyokuwa. Basi nilipofika hapo, yule mdogo wangu akanambia, kwani mimi na rafiki yangu kule, rafiki yake na yeye rafiki yake tulikuwa tunakaa nao nyumbani Kigamboni, anaitwa Ima. Alikuwa anakaa, alikuja tu alipenda pale nyumbani kukaa. Wakaa anakaa chumba hiki kimoja, huyo mdogo wangu Saidi pamoja na huyo Ima, na yeye kumbe yuko huko huko. Sasa yule mdogo wangu alipata taarifa hizo, namba zake anazo, akampigia yule Ima akamwambia nenda sehemu fulani alikuwepo Saidi ni Victoria, nenda kamwangalie Saidi hali yake, afu tufanye mawasiliano tumrudishe. Kweli yule, kwa sababu tulikaa naye nyumbani vizuri, si ndugu yetu wala nini, lakini alikaa tu vizuri. Aliposikia zile taarifa kweli, siku ya pili yake alitoka kule alipo akaja mpaka pale akamtafuta Saidi, kweli alimuona. Ima alisema nililia.
Kutokana na hali halisi ambayo alimkuta nayo Pretoria hapo.
Anasema nililia, lakini akamwambia ngoja tufanye taratibu. Yule mdogo wangu akanambia sasa wewe una akiba kiasi gani tuanze michakato ya safari ya kumrudisha Saidi, ingawa hatoenda mtu, lakini fanyeje arudishwe yeye kama yeye. Akifika sawa, akufika basi Mungu mwenyewe amependa, lakini kwa sababu nauli ya kwenda kule haiwezekani. Mimi hapa ulivyoniona labda sijui na 20,000 katika akiba yangu.
Unamwambia mjomba hapo
Namwambia mjomba. Yule mdogo wangu akasema mimi nitatoa 100,000. Akatoa 100,000. Mimi na mdogo wangu mwingine wa kike ana yuko Morogoro sasa hivi, ana mashamba mashamba kule. Kwa hiyo akilimalima akipata bidhaa kidogo, apati kitu kingi, analeta huku anakuja kuuza. Ile mtoto wake amemaliza form 4 anataka kwenda chuo, afanyeje? Amwandalie andalie. Ila kwa tukio hilo akasema basi mimi nitakukopesha, sio nitakupa, sina uwezo wa kukupa, mimi hali yangu najua mwenyewe, nitakukopesha. Kweli akanikopesha 500,000 yule mdogo wangu wa kike. Na yule mdogo wangu wa kiume hiyo 100,000 alinipa tu kama kunipa, akanipa 100,000 zikawa 600,000. Akasema sasa tushashika hizi mkononi hela, sasa ngoja niongee na nani, na Ima. Kaanza kuongea na Ima. Sasa yule bwana ile pasipoti kule amepoteza, hana, na anasema hawezi kurudi bila pasipoti, tunafanyaje? Anza kumshughulikia, lakini kwanza tuma pesa, sio hivi hivi. Kabidi mesa mimi kazi yote nikamwachia yule mdogo wangu, mimi tena sikushughulika kitu chochote, nimkabidhi zile pesa. Kwanza tukaenda pale Ubungo tukaulizia, nienda mimi mwenyewe na mtu alinielekeza. Nilipotoka kazini asubuhi nikaenda nikamwambia mimi na kijana wangu yuko Afrika Kusini, anataka kurudi huku kwa njia ya basi, lakini tiketi ikatwe huku. Akanambia kwanza basi la kutoka Afrika Kusini mpaka huku hakuna, na basi pale unapanda, akanambia mpaka Zimbabwe. Kisha pale Zimbabwe ndio unapanda basi lingine mpaka huku, ndio hiyo nauli atakatiwa huku. Akanambia 150,000
ya kutoka Zimbabwe kuja Tanzania.
ya Tanzania. Ya huko mtajua nyinyi wenyewe, ila ya hapa atakatiwa hapa, sisi tutawasiliana, atachukuliwa. Sasa ya huko wasiliana na huko. Mimi nikarudi, sikulipa pale pesa, nikarudi kwa huyo mdogo wangu nikamwambia mimi nimeenda Ubungo nimeelezea, lakini wameniambia 1 2 3. Akasema sawa, mimi nitafanya taratibu za kule. Kwa hiyo akaongea na Ima ampatie yule bwana pasipoti ya muda kutoka kule Afrika Kusini mpaka hapo Zimbabwe. Sasa sijui walifanyaje fanyaje, sikuelewa hapo kilichoendelea, ila siku ya tatu yake alipandishwa basi kutoka kule Afrika Kusini kuja Zimbabwe. Kufika njiani akateremshwa, akasema hana kibali, hana pasipoti wala kibali, kabidi abakie pale, basi lile liondoke. Lakini uzuri yule mdogo wangu anawasiliana wale wa kule, akamwambia basi rusha tena pesa nyingine, inapungua ile ile, inarushwa tena kule, afanyiwe tena kibali cha muda na hela ya kula, inachukuliwa tena ile inarushwa kule. Lakini kweli alipatiwa kibali na hela ya kula, kama sasa abakie hapa, lije tena basi lingine apakizwe kwenda Zimbabwe
Muda wote huo bado hamjajua anasumbuliwa na nini.
bado. Lakini sasa kilichojiri yule Ima yule akasema, akamwambia yule mdogo wangu, lakini namuona kama Saidi hakuzoofika kuwa kama wale watu wanaozoofika, lakini namuona kama anatumia madawa. Yule Ima anasema, namwambia yule mdogo wangu, namuona kama anatumia madawa. Ehe, nilivyoonyesha, manake wao wenyewe si wanawajua na aonya, na mimi nahisi itakuwa ni hayo, alikuwa anatumia madawa. Sasa hivi kaumwa, na hana pesa. Yote matatu sijui mawili yamekuwa kitu kimoja. Anaumwa na hana tena pesa hata ya kununulia, na ugonjwa ukawa umemwijia. Sasa mwili yote ukawa.